Mikono ama gloves ni kifaa tiba maalum na muhimu katika kusaidia kumkinga mtaalamu wa afya au mtu yeyote yule dhidi ya magonjwa mbalimbali, hususan anapokuwa akimhudumia mgonjwa au wakati wa shughuli za uchunguzi wa sampuli ndani ya maabara. Licha ya upekee wake huo, janga la mlipuko wa virusi vya CORONA lililozuka tangu mwishoni mwa Disemba 2019 na kuathiri mamilioni ya watu duniani haikuacha salama sekta ya uzalishaji wa bidhaa hii muhimu kwa mustakabali wa afya ya dunia nzima. Tanzania ni miongoni mwa mataifa yaliyoshuhudia uhaba wa gloves katikati ya mapambano dhidi ya virusi hivyo ambavyo bado vinaikabili dunia vikiwa ndio chanzo cha ugonjwa wa makali ya mapafu Uviko 19.
Kubwa ni kipindi hiki cha miaka miwili mitatu, sote tunafahamu dunia ilikumbwa na ugonjwa wa CORONA ambao ulipelekea viwanda vingi kufungwa, uzalishaji kusimama, usafirishaji kuwa mgumu, hivyo uhaba wa bidhaa za afya kuwa mgumu. Na moja ya bidhaa ambayo ilikuwa na uhaba mkubwa zaidi ni bidhaa ya mpira wa mkono, yani gloves. Ugonjwa wa CORONA una uhitaji mkubwa sana wa matumizi ya mipira ile kwa ajili ya kujikinga na maambukizi.
Athari za janga hilo linawafanya wataalamu ndani ya Bohari Kuu ya Dawa MSD kutokupata usingizi, wakikuna vichwa namna gani watalisaidia taifa dhidi ya changamoto ya uhaba wa kifaa tiba hiki uliokumba dunia. Hatimaye likaibuliwa wazo la kimkakati, ujenzi wa kiwanda cha utengenezaji gloves, pamoja na wazo la kuongeza na kukuza viwanda vingine vya dawa mbalimbali nchini. Mradi wa ujenzi wa viwanda vya dawa na vifaa tiba uliopo hapa Idofi Makambako mkoani Njombe ulianza rasmi mnamo Oktoba 4, 2020.
Eneo hili sisi MSD tulilipata kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya Makambako kwa gharama ya shilingi milioni 59.0. Nielezee kidogo juu ya ujenzi wa kiwanda cha mpira wa mkono. Kama nilivyosema, ujenzi ulianza Oktoba mwaka 2020. Ukubwa wa jengo tumeambiwa kule ndani una urefu wa mita za mraba 3120, urefu wa mita 130, upana mita 24 na kimo cha mita 8. Ujenzi umefikia 90% na tayari shughuli za ufungaji kwa maana majaribio zinaendelea kama ambavyo tumeona. Pia tuna ujenzi wa ghala la kuhifadhia malighafi za kiwanda ambalo tumeliona. Lakini pia tumeendelea na ujenzi wa uzio ambao tumeelekezwa tunauona kuzunguka katika eneo letu la kiwanda. Eneo lililozungushiwa uzio lina ukubwa wa ekari 38. Uzio husika unajengwa kwa zege na matofali ya kuchoma kwa maana ya bricks. Uzio una urefu wa mita 2.2, urefu wenye jumla ya mzingo mita 1680. Kwa wale wataalamu wa hesabu wanajua nini maana yake, ambayo ni sawa na mita za mraba 3696. Mpaka sasa ujenzi wa uzio umefikia 90% na unatarajiwa kukamilika katika robo hii ya tatu ya mwaka wa fedha 2021/22.
Nashuhudia pia eneo la mtambo wa gesi ambao ni maalum na mahususi kuwezesha ufanisi na utengenezaji wa bidhaa hii hapa kwenye eneo la mradi. Hatua hizo muhimu zilizofikiwa na MSD katika maendeleo ya mradi huu unaotarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa Tanzania. Wakandarasi, mafundi na vibarua wapo site. Kila mmoja anawajibika kwenye eneo lake la kazi. Lakini mtazamaji, kwa nini mradi huu wa kiwanda cha gloves umeletwa hapa eneo la Makambako na si kwingineko nchini Tanzania?
Hewa ya ubaridi, mipira ya mikono inahitaji kupoozwa, inahitaji hali ya ubaridi ili iweze kuzalishwa kwa ubora na kiwango kile ambacho tunakusudia. Lakini pia sio kwamba huwezi kuweka Dar es Salaam, unaweza. Kumbuke gharama ya umeme ya kuzalisha vipozeo itakuwa ni kubwa zaidi kwa maana ya kuipoza ili iweze kupoa kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa. Lakini lingine ni miundombinu ya barabara, tunafahamu trunk road ya kwenda Mbeya na nje ya nchi kwa maana ya Zambia, Malawi na kwingineko, lakini pia usafiri wa reli ambayo inapita maeneo jirani. Na lingine, ardhi hii tumeipata kwa gharama nafuu sana.
Utomvu unaogemwa kutoka katika mti wa zao la mpira Ndiyo malighafi mahususi ya kufanikisha utengenezwaji wa gloves. Je, malighafi hii inahitajika kwa kiwango gani kwenye kiwanda hiki? Na je, hapa nchini Tanzania inapatikana?
Mpira unazalishwa nchini, lakini mpira unaozalishwa nchini ni mpira ambao ni mpira ghafi. Mpira ambao tunahitaji sisi ni utomvu ambao umefanyiwa kitu kinaitwa centrifugation na processing. Ni lazima ukizalisha utomvu, ukiuvuna, ni lazima ufanyie processing, uprocess ule mpira uwe suitable au uwe tayari kwa ajili ya matumizi ya kutengeneza mipira ya mikono ama au gloves. Mipira ambayo inazalishwa nchini kwetu sisi ni mipira ghafi ambayo inatumika kutengeneza matairi ya magari na baadhi ya bidhaa zingine. Kwa hiyo tulishawasiliana na NDC, kwa maana shirika la maendeleo ya taifa, ambao wao ndo wanamiliki yale mashamba ambayo yapo Kilombero, yako Tanga, yako na baadhi ya maeneo kama na Pwani. Wana uwezo wa kuzalisha mipira, I mean zao la mpira, lakini kuna process ambayo inatakiwa ifanyiwe inaitwa processing ya laba. Hiyo process ikishakamilika, tutavuna mpira yote ambayo inazalishwa na zao nani na mashamba ya NDC, na then tutaitumia kwa ajili ya kuzalisha mipira yetu ya mikono. Na kwa siku tunahitaji tani 4 za utomvu wa zao la mpira wa mikono. Kwa hiyo unaweza kupiga mahesabu ndani ya miezi mitatu ni kama la tani 36 ambazo.
Kiwanda hiki cha gloves kitazalishwa gloves 20,000 kwa saa, sawa na jozi 10,000 kwa saa moja. Lakini tutazalisha vidonge na vya rangi mbili tablets ambazo zitazalishwa 330,000 kwa saa na vidonge vya kawaida kwa maana ya capsules ambavyo vitazalishwa 425,000 kwa saa. Dawa hizi ni paracetamol, amoxicillin, amoxicillin na Ampiclox. Kiwanda cha dawa za maji kitazalisha jumla ya lita 180 kwa saa. Dawa zifuatazo ni pamoja na cough syrup kwenye kiwanda kile cha maji, paracetamol syrup, cotrimoxazole syrup, unajua maneno ya kitaalamu haya, na metronidazole syrup.
Na hapa baadhi ya wananchi waliotoa eneo hili la MSD na ambao wapo hapa pia wakishiriki kazi kama vibarua wamezungumza.
Wa kiwanda hiki cha dawa kwanza ni ajira tosha kwa sisi kama jamii, Wanaidofi pia kama wazawa ni ajira kwetu. Kupitia hiki kiwanda cha dawa tunajua kuna bei zitashuka, tutanunua dawa kwa bei nafuu zaidi, sio kama hizo ambazo tunauziwa kwa sasa.
Toka kiwanda kinaanza ujenzi mpaka leo bado watu wanaendelea kuwepo kazini. Kuna ajira kila siku kwa sisi huko tunafanya kazi hapa, na wale wanaotulisha kwa chakula, naona na hivi vile vile kapata ajira. Kwa kiujumla kwetu ina manufaa kiwanda kuwepo Makambako.
Makubwa sana, napata kipato, nalea familia yangu, nasomesha, kimenisaidia kwa kweli. Nashukuru kwa kupata hii ajira, kuanzisha hiki kiwanda, kweli kimenisaidia.
Lengo letu ni kuondoa changamoto ya upatikanaji wa dawa. Kwa hiyo hiyo itakuwa faida namba moja kwetu kama taasisi, lakini pia kama nchi. Kumbuke 90% ya dawa tunazotumia ndani ya nchi yetu kwa magonjwa yetu tunayoyafahamu tunaagiza kutoka nje ya nchi. Faida ya pili, vifaa tiba vitakavyozalishwa vitakidhi mahitaji ya wananchi na watapata bidhaa hizi kwa gharama nafuu. Kwa kuzalisha wenyewe, kwa kutumia nguvu zetu wenyewe, kwa maana labor charge, tunapunguza gharama za uzalishaji. Kwa hiyo ni matarajio yetu bei ya ununuzi itapungua. Lakini pia serikali itaokoa fedha za uagizaji wa dawa na vifaa tiba vitakavyozalishwa kupitia mradi huu. Naomba mtambue kuwa jumla ya shilingi bilioni 33 kama mambo yetu yatakwenda sawa na tulivyopanga zitaokolewa baada ya mradi hii, baada ya viwanda hivi kuanza kufanya uzalishaji.
Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea mradi katika eneo letu hili, kwa kuwa na sisi tumeanza kutambulika. Mwanzoni hapo Idofi ilikuwa ifahamiki sehemu mbalimbali, ila kwa sasa Idofi tunaizungumzia mbali sana. Tunafahamika kitaifa na kimataifa pia kupitia mradi huu wa MSD. Tunaiomba serikali iendelee kuboresha mradi huu kwa kuweka vitu mbalimbali kama vile hospitali katika eneo letu, maana katika eneo letu hili hatuna hospitali.